Leo ni siku ya kimataifa ya wafanyakazi duniani. Sekta binafsi imeonyesha mchango mkubwa katika kujikwamua kiuchumi. Mjasiriamali wa bidhaa za asali jijini Dar es Salaam, Simon Majani, amesema katika kipindi cha miaka 3 ya biashara amebadilisha maisha yake na kutengeneza ajira kwa wengine. Rehema Sebabili amemtembelea katika karakana ndogo ya Simon Majeni.
Eneo la Mabibo jijini Dar es Salaam, mjasiriamali Simon Majeni katika shughuli za usindikaji.
Huko mtaani ambako kwenye maduka ambako wanauza bidhaa zetu tayari mpaka hapo tunaongeza uchumi wa nchi, kwa sababu
Licha ya mafanikio hayo, ameshauri kuwa kuna haja ya kuwepo kwa udhibiti wa biashara hiyo ili wajasiriamali wa ndani wanufaike.
iwepo sheria ngumu ambayo itatusaidia sisi kama wazawa na wafanyabiashara wa ndani tuweze kupata hiyo bidhaa kwa bei ambayo inaweza ikawa inatusaidia kwenye kuuza soko la nje na kwenye soko la ndani. Yaani kwamba wale wa nje waje wanunue kutoka kwetu, sio waende moja kwa moja kwa mkulima.
Vifungashio vya bidhaa yake pamoja na uwepo wa chapa ya viwango ya TBS unaipa hadhi bidhaa yake kukubalika sokoni.
Kwa asali inakuwa ni kama tu kitu cha dharura ndani mtu kuwa nacho, labda mtoto ameugua kifua ndo anampatia. Lakini sasa hivi kama ni sehemu ya chakula kulingana na watu kwamba wamekuwa na mwamko kwenye kujali afya zao. Kwa hiyo inatusaidia sisi kwenye upande wa masoko pia. Ni kama ni zao ambalo limeshakuwa na thamani kubwa.
Katika siku ya wafanyakazi duniani, sekta binafsi inaonyesha kwa vitendo mchango wake katika kutoa ajira na kuchangia katika pato la taifa kwa kulipa kodi. Rehema Sebabili, TBC, Aridhio, Sokoni.
Na sasa tuangalie mauzo ya mjasiriamali Simon Majeni katika kipindi cha miaka 3 ya biashara yake. Na ukiangalia hapa mwaka 2017 ndio alianza biashara, aliuza tani 1. 2018 aliuza tani 1.5. 2019 aliuza tani 2.3 na 2020 hadi leo tarehe 1 mwezi wa 5 Esero ameuza tani 1.2.
Nukta mbili.
Kwa hiyo matarajio yake hadi kufika mwishoni mwa 2020 kuuza tani 3. Na hii 2019 aliyouza tani 2.3, tani 1 aliuza nchi jirani ya Kenya. Kwa hiyo unaona jinsi wajasiriamali wanavyofanya kazi vizuri na kuongeza ajira kwa vijana na vivyo kuchangia pato la taifa katika kulipa kodi.
Mpaka kufikia mwishoni mwa 2020 atakuwa ametoboa si haba.
Si haba.